Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari.
Wanapaswa kuwa makini sana. Kikosi bado kipya, wachezaji wengi ni wapya, japo mimi siamini kama kikosi kikiwa kipya kwa ligi yetu kuna kustruggle kwa muda mrefu sana. Siamini mimi hivyo. Mimi ninachokiamini Simba Sports Club, kwa sababu wamesajili wachezaji ambao wana quality kubwa, wachezaji ambao wana uwezo, currently walikuwa wanafanya vizuri. Kocha wao Fadlu Davids ni kocha wa kisasa, umri mdogo, miaka 43, akitengeneza tactics zake vizuri, akasoma tabia za mchezaji mmoja mmoja akawaelewa. Umeona, ni rahisi sana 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 wachezaji kufanya vizuri. Kitu pekee ambacho kinachukua kinawasumbua wachezaji ni lugha na mazingira, lakini kwa upande wa Simba wapo wakina Fred Michael Kouablan ambao tayari washakaa, walishazoea uzuri, wanazungumza Kifaransa. Kwa hiyo akikutana na kina Jean Charles ni rahisi sana kuwaambia bwana Tanzania iko vipi, iko vipi. Sijui umeelewa vizuri eh? Hiyo ni advantage kwao. Kwa hiyo wale wote ambao wanazungumza lugha ya Kifaransa, kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa sababu kulisha kuwa na wachezaji ambao wanazungumza Kifaransa walishakuwepo kwenye klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kutakuwa kuna advantage kidogo kwa mwalimu. Lakini kwa wale ambao wanazungumza Kiingereza, wapo wachezaji pale wanazungumza Kiingereza. Nilikuwa namsikia Nandi Shemalon anazungumza Kiingereza kizuri sana, Kifaransa kizuri sana. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanaweza kazoea. Na uzuri sasa ukuta wa Simba, Shemalon Fondo na yule Nandi Acha Valentino nani Karaboue Chamou, wote wanazungumza Kifaransa.
Valentino Aho.
Umeona eh? Kwa hiyo ni rahisi kuwasiliana. Lakini njoo kwa Ayoub Lakred, naye anazungumza Kifaransa. Kwa hiyo ni rahisi kuwasiliana. Valentin naye Nouma naye anazungumza Kifaransa. Umeona eh? Kwa hiyo watu pekee ambao nafikiri wanaweza ka struggle ni wakina Shabalala na Kapombe ambao wao wanazungumza zaidi Kiingereza. Lakini kwa sababu ushazoeana na Che Malone, itakuwa ni rahisi kwa wale mabeki wengine kuwaelewa hawa kupitia nani? Che Malone pamoja na Ayoub Lakred. Umeona eh? Kwa hiyo ni rahisi sana mwalimu kuja kupata urahisi kwenye eneo la lugha, kuwatengenezea mazingira mazuri ya wachezaji wapya na wakaelewana. Wakina Kajef, wanandi Augustine Okejepha ni wa Nigeria. Wa Nigeria mimi huwa na wakubali sana. Popote watakapoenda huwa ni rahisi sana kukopa mazingira. Na bahati nzuri kumekuwa kuna wa Nigeria wengi sana washapita hapa, wakina Akpani, yuko Benjamin Tanim. Kwa hiyo wote hao ni rahisi kukopa mazingira. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri walipaswa kwenda kwa mara moja ili kocha akaandaa program zake vizuri, wakatumia hata hizi wiki 4 ambazo kidogo mimi naona wamechelewa, wakazitumia vizuri. Alafu baada ya hapo wakapata mechi za kirafiki na nini. Baada ya hapo wakarudi zao hapa, wakaangalia namna ambavyo wanaweza wakafanya, wakaja wakacheza ngao ya jamii. Mwisho wa siku kwanza Simba Day hapo, ngao ya jamii, na mwisho wa siku mimi naamini Simba wanaweza wakafanya vizuri.
Golikipa Ayubu Lang ameungana na wenzie kambi mazoezi kule, tunaona picha wameanza.
Of course mimi nilikuwa nafikiria hicho kitu. Sikuwahi kuzani kwamba Ayoub Lakred na Aishi Manula wanaweza wakacheza pamoja. Simuelewa vizuri, wote ni mafahari. Kila mmoja anataka nafasi ya kufanya nini? Ya kuanza. Na nilishangaa sana. Yaani mimi niliwahi kujiuliza hivi ni nani ambaye anafanya usajili Simba? Simuelewa vizuri, kabla ya nani ya kabla ya Magori. Kabla ya hii safu mpya ya nani ya ufundi kuingia Simba. Nani anafanya usajili Simba? Nani alikuwa anafanya ule usajili? Unakuta namba moja wanasajili karibia watu watatu, wote wanacheza upande mmoja. Simuelewa vizuri. Namba moja ya goalkeeping ambayo kiuhalisia kupata nafasi ni nadra sana ujue. Yaani ukishakuwa goalkeeper namba moja.
Wakutumaini.
Yaani ukishakuwa goalkeeper namba moja, yaani wewe ushajijengea hiyo nafasi kwa moja kwa moja. Hao wengine sasa watasota. Simuelewa vizuri. Nilikuwa nashangaa sana kwa sababu kulikuwa kuna nafasi ya kumpa bwana mdogo Ali Salim nafasi ya kunandia kukua na klabu. Fikiria kwa kipindi ambacho Simba alikuwa anapitia yale magumu yote, kama Al Salim angeendelea kuwepo kwenye kikosi kile cha kwanza mpaka sasa hivi angekuwa ametengeneza uzoefu kiasi gani. Umeona, tulimwamini kwenye mechi ya Zambia sisi timu yetu ya taifa. Si unakumbuka?
Nakumbuka.
Na alionyesha performance nzuri sana. Kwa hiyo sikuona sababu yoyote ya kuona magolikipa wawili wenye daraja kubwa kama lilokuwa nalo Ayub Black pamoja na Aishi Salum Manula. Umeona, na ndio maana alipokuja hapa Ayub, unaona kwenye upande wa mazingira kidogo alistruggle, akawa anafanya makosa mengi binafsi. Lakini alipokuja sasa akaanza kukop mazingira, akaanza kuelewa, Ayubu akaanza kuperform vizuri sana. Kwa kwanza Simba alichokifanya kumuondoa mmoja kati ya Manula, umeona, na Ayub Black, kwangu mimi wamefanya kitu kizuri sana. Japo imeniuma kwa sababu nilitamani Aishi Manula aendelee kuwepo kwa sababu ni Tanzania wani. Kwenye upande wa timu yetu ya taifa tungenufaika zaidi. Lakini kwa sababu ni klabu, Simba wana malengo yao ya kufika mbali zaidi, wanaangalia nani ambaye anawafaa na mwisho wa siku wanaenda naye. Lakini yupo Ali Salim pale Katoro, lakini vile vile kuna Nandi, kuna Hussein Abel, umeona. Kwa hiyo nataka nione namna gani ambavyo Hussein Abel na Ali Salim wanaweza kumpa challenge ya Ayub Black Lady. Umeona, bado simuamini sana Ayub Black Lady, amekuwa na makosa mengi binafsi. Umeona. Kwa hiyo kama msimu ukianza vizuri na akawa hana performance nzuri, ni nafasi ya Ali Salim pamoja na Hussein Abel kutake over na kuchukua ile nafasi. Lakini Ayub Black Lady kwa msimu ulivyomalizika alimaliza akiwa katika kiwango kizuri sana. Kwa hiyo kuungana na kikosi ya Simba, kuongeza mkataba, kwangu mimi ni credit, na hii inakuonyesha sasa utofauti wa Mo Dewji na mabosi wengine. Mo Dewji kaenda kumchukua Ayub Black Lady kutoka Morocco. Sikufichi, tukiwa kweli, Waarabu kuja kucheza ligi huku za Afrika Mashariki mpaka kusini sio masiara, lazima uwe umejipanga kwenye swala la fedha. Yaani sio rahisi rahisi. Kwa kuna eneo ambalo mimi naamini Mo Dewji kamshawishi sana Ayub Black Lady na kamlipa fedha nzuri sana kuja kucheza huku, kwa sababu kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, umeona, Wydad Casablanca walikuwa wanamhitaji Ayubu. Unakuja kuona kwamba Mo Dewji ametumia muda mwingi sana kumshawishi Ayubu kuwekeza fedha nyingi kwake ili abaki hapa. Sio rahisi. Nilikuwa najua mimi ofa nyingi sana zilikuwa zimefika mezani kwa Ayubu. Ilikuwa ofa ya Wydad Casablanca walikuwa wanamhitaji, umeona, Lakini nilikuwa nafahamu pia moja kati ya klabu MC Alger ya Nandi ya Algeria ilikuwa inamhitaji. Lakini unaona namna ambavyo Simba walivyomshawishi, wamemshawishi mpaka kabaki. Kwangu mimi ni credit. Simba ana nafasi kubwa sana ya kufanya Nandi vizuri kwa msimu ujao. Nimesikia pia, umeona, wameendelea kufanya sajili, lakini usajili ambao nimekuwa na uhakika nao zaidi ni wa Kevin Kijili. Kevin Kijili ni mnyama, umeona, amesaini kwa umri wa miaka 24, work rate yake kiwanjani, anaenda kumpa changamoto na Israel Patrick Mwenda pamoja na Shomari Kapombe, umeona. Kwa hiyo wanapaswa kujipanga kiukweli kazini kwa Shomari Kapombe na Israel Patrick Mwenda kuna kazi. Kiuhalisia Kevin ni mchezaji mzuri sana, lakini deal la Awesu Awesu limekuwa linasuasua kutokana na kwamba ana mkataba na KMC. Kwa hiyo bado mazungumzo yanafanyika, ila naamini KMC na Simba ni watu ambao washafanya sana biashara, ili dili pia litakamilika bila shaka yote, labda tu KMC wenyewe waamue.
Vipi katika ishu ya Elie Mpanzu? Mashabiki wa Simba walikuwa na shauku ya kutaka kumuona mwamba huyo kutokea Kongo.
Elie Mpanzu, Simba walikuwa serious na walikuwa washakubaliana naye kwa maana ya personal terms. Kila kitu kilikuwa kiko safi. Kilicho shindikana kwa Elie Mpanzu ni tajiri wa Kituruki ambaye ameenda kuwekeza pale kwenye klabu ya AS Vita. Yaani yeye mwenyewe pia anamtaka. Unajua AS Vita hawataki kupoteza wachezaji wao kwa sababu kwanza wanataka kuchukua ubingwa wa Kongo Linafoot Premier League. Wanataka kuchukua ule ubingwa, lakini ukiacha hivyo pia wanataka kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Simula vizuri. Kwa hiyo sio rahisi kama watu wanavyofikiria deal la Elie Mpanzu kuna ndii kukamilika. Nakupa hii exclusive. Hivi unajua mpaka leo bado Try Again alikuwa yupo Kongo.
Ah, sawa.
Serious mimi nakwambia. Yaani Try Again alikuwa bado anahangaika na deal ya Elie Mpanzu kwa sababu Simba bado nafasi moja ujue ya nandia mchezaji wa kigeni ujue. Kwa sababu wachezaji wote wakina Aubin Kramo, Kanuti, Pau Maljobe wote ambao hujaona pale wakina Onana wote wanafanya nini? Wanapigwa chini.
Umeona? Ikitokea labda wamelikosa hilo deal, ndio wataanza sasa kutafuta process zingine au labda kurudisha mchezaji mmoja. Nafikiri wewe mwenyewe umeona nandi squad numbers kwa wale wachezaji ambao jana wameonekana kwenye kiwanja cha mazoezi. Unajua kabisa kwamba wakina nani wamefanya nini, wameondoka. Kwa hiyo nakwambia ukweli, Try Again alikuwa bado yupo Kongo akihangaikia dili ya Elie Mpanzu. Ila AS Vita wamesimpa baba, huyu mtu aondoke hapa. Huyu mtu aondoke huyu. Sisi wenyewe tuna mpango naye, lakini yeye Elie Mpanzu anaamini kabisa akija Tanzania ni sehemu ambapo patamuuza zaidi. Kwa sababu yeye haamini kwamba hapa ndo destination. Anataka aje hapa, anaona jinsi ambavyo Wakongomani wanavyopata sifa hapa. Amekuja Mayele, sijui amekuja Henock Inonga Baka, wote wamepata nafasi ya kwenda kucheza timu za Uarabuni. Wanakuja hapa Wakongo wanang'aa kweli kweli, wakina Max Nzengeli. Unajua ligi ya Tanzania kuna namna ambavyo imejipromote na imekuwa ni kubwa sana na watu wanaizungumzia vizuri sana. Kwa hiyo Kongo wengi wanapataka hapa. Kwa hiyo Elie Mpanzu yeye mwenyewe anaona kuna fursa. Alafu ukizingatia Simba kaondoka mtu kama Clatous Chota Chama, ambaye Chama yeye ndo alikuwa nembo ya timu, star, unajua zile labda angemtikisa, lakini anaona bwana ukienda pale ndo unaenda kutia sasa ufalme wako mpya. Kwa hiyo akija pale alikuwa na uwezekano wa kupata nafasi na kufanya vizuri, lakini kiuhalisia dili lake limekuwa ni gumu, lakini yeye yuko willing kabisa, yuko willing kuja kuichezea Simba. Shida ni mkataba na AS Vita wanamhitaji. Huo ndio uhalisia
Huo ndio uhalisia.
bila shaka yote.
Tuendelee kusubiria.
Tusubirie kwa sababu dirisha la usajili bado halijafanya nini, halijafungwa. Lakini kiuhalisia matumaini ni madogo sana. Ya, matumaini ni madogo. Huo ndio ukweli.
Mwalimu Fadlu Davids atapata shida kukichagua kikosi chake cha kwanza.
Ya, na ndio kitu cha kwanza ambacho anapaswa kukifanya. Yaani kabla ya yote unayoyaona Simba, kitu cha kwanza kukifanya kwanza ni kuchagua first 11. Yaani akishapata ile first 11, basi Simba kuna mwanga fulani watauona. Na hiyo first 11 iwe kweli very competitive, kwa sababu Young Africans na Azam FC wamejipanga. Kwangu mimi hao ndo favorites kwenye ubingwa kwa msimu unaokuja. Yaani Azam wako pale kwenye eneo la ubingwa na Young Africans wako pale kwenye eneo la ubingwa. Simula vizuri eh? Simba na mfikiria mpaka tumuone at least kama mechi tatu hivi nne ndio tunaweza tukaongea kitu. Lakini cha kwanza kabisa ambacho anatakiwa kukifanya mwalimu Fadlu Davids ni kutafuta first 11. Kitu ambacho itakuwa ni kazi ngumu sana. Lakini itakuwa ni kazi rahisi kama kuna baadhi ya wachezaji watamshawishi zaidi mwalimu na kuonyesha ubora na kufuata kile ambacho yeye atakachokua anakifanya nini, anakiongea. Sio vizuri. Kwa hiyo kuna kazi ya ziada, lakini nikiangalia kwenye eneo la backline, Mohamed Hussein Tshabalala Kasiment nafasi yake ndio captain pale. Ipo. Ayub Black yupo kama golikipa namba 1. Sio vizuri. Che Malone yupo kwenye first 11. Sasa bwana mdogo Abdulrazak Hamza na Chamou Karaboue ndo sijui itakuweje, lakini Chamo ndo anaonekana kupewa nafasi kubwa. Inategemeana pia.
Chamou ni beki aina gani?
Commitment defender, tackling nyingi. Yani nikimzungumzia ile karakta yake kama unavyomwona Ibrahim Abdullah Bacca, simula vizuri eh? Elio Balls anajua kuzicheza vizuri sana, lakini ni kiongozi. Kitu pekee ambacho Simba walikuwa na kimisi ni kupata beki wa kati, center back kiongozi. Ukimwangalia Che Malone Fondoh pamoja na Henock Inonga Baka wote walikuwa sio viongozi. Kila mmoja alikuwa na vibe ya kutaka kwenda kufanya kila kitu mbele. Sio vizuri. Kwa hiyo kulikuwa kuna mtu anaweza kabaki akafanya majukumu kama kiongozi, akawapanga, akamwambia bwana sasa hivi usitoke, baki hapa kwanza, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Kulikuwa hakuna huyo mtu. Lakini ukimwangalia Karaboue Chamou ana hiyo leadership, ana hiyo leadership na ana hiyo leadership kwenye mchezo wake. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri atamudu sana kuwatuliza kina Che Malone, atamudu sana kucheza vizuri na baadhi ya mabeki ambao wako Simba Sports Club. Kwa hiyo kwangu mimi ni commitment defender, moja kati ya madefender wazuri sana, lakini ni pasa pia. Mpira wa kisasa hauhitaji tu kiungo kuvunja mstari ya wapinzani. Nilikuwa nakupa hadithi ya Mendoza na ni beki wa Azam FC. Kaa chini muangalie Mendoza vizuri.
Sio unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Angalia namna ambavyo anavyocheza. Angalia kila mpira atakaogusa, angalia kila pasi atakayotoa, lazima ifike. Either atapiga nandi long range na ikafika kwa wakati, kwa maana ya wale mawinga wawili wa pembeni, ama akapiga pasi moja ambayo itavunja mistari miwili ya timu pinzani na kumkuta mshambuliaji. Nakumbuka msimu uliopita mechi 4 mfululizo alipiga pasi kama tatu zote zikaenda zikazaa magoli. Simula vizuri? Ndio aina ya mabeki wa kisasa wanaohitajika. Sasa hizo sifa kwa kiasi kikubwa nimemuona nazo Nandi Karaboue Chamou, ambao kiuhalisia kwangu mimi ni mmoja kati ya mabeki wazuri sana. Kitu ambacho Che Malone kuna muda anazikosa hizo sifa. Yaani kupiga pasi ambayo itavunja mstari wa Nandi wa timu pinzani. Che Malone amekuwa akipoteza pasi nyingi sana. Mfuatilie vizuri Che Malone. Simula vizuri? Kwa hiyo kwangu mimi ni moja kati ya combination ambazo kama zita click zitakuwa combination bora sana. Simba watakuwa wamepata mabeki wazuri mno.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari.